Hello, habari. Kwa majina naitwa Anthony Mlelwa. Wengi wanajua kwa jina la Trizzie Magno. Leo hii tuko na Yes, kama kawaida yetu ilivyo ada, tunakuwa na vipindi tofauti tofauti ambao lengo kubwa ikiwa ni kutoa general awareness kuhusu swala zima la ujasiriamali kwa njia ya kidigitali na hasa hasa linapokuja swala zima la sarafu digitali, lakini pia na teknolojia ya blockchain kwa ujumla.
Anaitwa Smart Easy.
Sasa tunakuwa na vitu tofauti tofauti ambao huwa tunavitolea awareness kabla mtu hajaamua kuenroll na kuwa mwanafunzi wa Dienacademy, basi ni vizuri akapata awareness ya vitu vile vitatu ambavyo kwa namna moja au nyingine hata kama sio mwanafunzi rasmi wa Diena anaweza akafaidika kitu. So leo hii tutaenda kuzungumza kuhusu adoption ya sarafu digitali na blockchain technology kwa ujumla, yaani kwamba namna gani watu wanazidi kutumia matumizi ya sarafu digitali na vitu vingine pia au teknolojia nyingine ambazo katika mfumo wa blockchain na changamoto zake. Kwa hiyo tutaenda kufafanua na kutoa kama opinions zetu based on the challenges ambazo tutakwenda kuzizungumzia. Mr. Easy, tumekuwa na changamoto namna watu ambavyo wanakuwa wanapata kuengage na hiki kiwanda cha sarafu digitali na blockchain kwa ujumla. Vipi, unaweza kutolea ufafanuzi gani kwa experience ambayo umekumbana nayo kupitia mitandao, kupitia watu unaokutana nao, lakini kupitia general e-community ya watu around milioni 420 ambao saizi wamefikia, kuweza kujua namna ya utumizi sahihi wa hizi sarafu digitali na blockchain technology kwa ujumla?
Yeah. Sawa sawa. Kwa upande wangu ya, kwa sababu ni swala la experience ninavyoviona vitu ni kwamba shida kubwa inakuwa ni flow of information na correctness yake.
Yeah.
Yeah, kwa tunajua kwamba information ikitoka kwenye project yenyewe ambayo inakuwa inaanzishwa inakuwa ina malengo maalum na inatoa utangulizi kwenye white paper ya crypto fulani kwamba wana crypto hii imeandaliwa kwa ajili ya kitu fulani kitu fulani, inafanya hivi na hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo information ambayo wanaitoa wao inapokwenda kumfikia mtu wa mwisho au unaitaga end user ambaye atakuwa ni consumer au mtu anaenda kununua ile coin au token kwa muda fulani au kutumia hiyo service fulani ya hiyo teknolojia, inakuwa inamfikia tofauti, kwa sababu watu mara nyingi sana kuna hawa watu ambao ni ma-influencers, watu ambao wanachukua nafasi ya kuiongelea project kwa watu wengine.
Yeah.
Kwa wale watu sometimes wataongea kile kitu katika usahihi ambao hauko sawa, yaani usahihi ambao wanauweka wao haupo haupo vile ya.
Lakini kwenye uhalisia hauko hivyo.
Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba watu wa mwisho ambao wanapokea hizo taarifa mara nyingi sana wanakuwa hawawezi ku verify zile information from the source.
Consumers
Wanaamini sana mtu anayewaambia kwamba kimekaa hivi, wanakichukua kama kilivyo. So most of the times inakuwa ni taarifa ambayo haijakaa sawa, ndio maana unakuta watu wengine wanakuwa na perspective ya uongo. Kwa hiyo tumeweza kuona hii swala hasa hasa Tanzania unapoishi sisi hapa, watu wengi sana wanajua tayari duniani kuna Bitcoin, wanaitambua hii, na kwa sababu watu wengi sana wanatumia mtandao wa kijamii, kwa hiyo wanakuwa wanajua kuna kitu ambacho kinaitwa Bitcoin kina price nzuri na kuna coin nyingine ambazo ni nyingi duniani, lakini sasa ufahamu wao wanajua tu ile Bitcoin ipo tu, kwa namna wanavyojua ikoje ikoje, wanajua ile pale ni scam kama scam nyingine ambazo ziko mitaani, kwa sababu waliopatia hiyo taarifa kuhusu Bitcoin wale wa scam maybe tofauti ya.
approach ilikuwa ni haiko kwenye uhalisia.
Kwa hiyo watu wengi hawajui Bitcoin white paper inaongea kitu gani au project yake inalenga kitu gani, hawaelewi hicho kitu kabisa yani. Wanajua tu kwamba Bitcoin ni coin ambazo watu wanazitumia kwa ajili ya kuibia watu pesa. Kwa maana ukienda mtandaoni ukipost masuala ya Bitcoin nini, wanakuambia wewe ni scam, ni scam.
Scam.
Kwa hiyo tatizo ni kwamba flow of information inakuwa haiko sahihi na watu hawana ile knowledge ya kujua uhalisia uko sehemu gani au sehemu gani waende wajue uhalisia unakaa vipi.
Okay. Nadhani hapo basically kwa mtu wa kawaida I think tuseme changamoto kubwa hapo inakuja ni kwamba watu wengi tunakuwa hatuna elimu ya uelewa kuhusu kitu tunachokuwa tunakifanya. Kwa sababu let's say kuna mtu anaweza kafika hapa kaongea kitu fulani.
Yeah, definitely.
Sometimes sio elimu, lakini nasema ni approach, namna ya kufanya maamuzi kwenye taarifa ambayo unaipokea. Nadhani kwa kiasi kikubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla iko wrong. Kwa sababu mtu anaweza kafika hapa akakwambia kuna kitu fulani kimetokea hapa, labda Cristiano kanunua Bitcoin au Tanzania imeanza kununua Bitcoin. Lakini ile taarifa ukiichukua na kuiangalia umeiverify sehemu gani? Kwa sababu kama ni taarifa za BOT, obvious kuna page zake za BOT zipo, watatoa taarifa pale.
Wanaposti wao ya.
Kama ni issue inahusiana na Cristiano Ronaldo ameingia partnership fulani, page yake official ipo ambayo itatoa taarifa hizo. Kama ni taarifa kuhusu sarafu fulani, wana page zao ambao wanatolea taarifa. Kwa hiyo ina maana kuna wakati watu huwa wanaamua kutake advantage kwamba labda yeye anafanya kitu fulani anataka watu ili apate labda commissions, especially kwenye hizi systems za affiliate programs au hizi network marketing. Kwa sababu mtu yuko desperate na commission, yuko tayari kutengeneza taarifa fulani kwa kutumia byte ambayo anaona wewe ukiangalia utawehuka au utakuwa excited, ili aweze kukutengenezea muhemko wewe usiwe na engo ya kureason unachokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo hii sana sana inakuja kukutana wale watu ambao wako desperate wanaenda kuwapata kirahisi watu ambao wana mihemko. Kwa at the end of the day unakuta mnaingia kwenye kitu ambacho sicho, lakini Results, mtu atakuja kukitem kwamba kile kitu kiko cha hovyo kwa sababu yeye ameona matokeo sio sahihi. Na ndio maana mtu yote ukikaa naye ukaongea naye kuhusu experience kuhusu sarafu digitali, kama ana experience mbaya ataicrash automatically. Lakini ukikaa naye chini muulize kwa nini anaicrash, utaona kabisa yani haelewi chochote kuhusu sarafu digitali, ni kwamba amekaririshwa tu.
Yeah, exactly.
So I think kuna engo muhimu sana ya watu kupata elimu ili waweze kuchuja taarifa, kwa sababu the sources that you are getting information, lakini pia lazima ujue kwamba hiyo information ambayo umeipata iko real kwa percent ngapi, ili iweze kusaidia kufanya informed decision making.
Yeah, hilo unaloongea ni sahihi kabisa. Ni jambo ambalo linatakiwa watu wafike engo wajue kwamba uhalisia wa biashara ukoje.
Yeah.
Watu wengi wanaamini kwamba kuna ka trend kamepita saizi ka free internet money.
Yeah.
Jambo ambalo yani it's a myth kwa sababu jambo ambalo halieleweki kwamba linakakaje, lakini uhalisia ni kwamba hivi, before mtu hajaamua kuweka pesa yake ambayo anayo kwenye project yoyote ile au kwenye biashara yoyote ile, lazima acquire necessary information ya kutosha kwamba anajua ninakokwenda kule saizi najua nini nakifanya. Yaani kusema tu kwamba kuna kwenye cryptocurrencies kuna pesa, ndio pesa zipo, lakini sio free money kwamba ukienda na hela unaipata kama ilivyo.
Ndio.
Yeah, kuna processes, kuna fundamental education ambayo unatakiwa uwe nayo, uwe patient, usitumie miemko na vitu vingine. Yaani lazima uwe mtu ambaye uko educated before hujaenda kuweka pesa kule, utumie hela zako. Kwa hiyo hicho kitu kama ulivyoongea ni watu wengi sana hawana. Wanajua tu kwamba mtu akimwambia bwana mimi namiliki magari mazuri, napiga picha sehemu za kifahari, navaa suti kali kila siku na nini, na kama unajua saizi mpaka kuna lifestyle ambayo ni meme saizi mtandaoni. Watu ambao wanafanya biashara za hizi zinaitwa nini hizi? Hizi Ponzi schemes. Yaani wanaitwa ma networkers.
Yeah. Yeah.
Unakuta amevaa suti kibegi muda wote.
No, sio networkers. Networkers is not about
Najua yani wale
usije ukagombana na watu bwana, eh?
of course, yani networkers it's not a bad thing.
Networkers ni career ya watu ambao watu wanafanya katika engo tofauti.
Yeah, ni career ya mtu.
Na basically wale ambao wanafanya Ponzi schemes.
Lakini naongelea wale ma scammers. Yeah, wanakuja na kiproject ambacho hakijakaa vizuri, lakini wanatafuta namna ya yani wale watu, yeah, wanajibrand wao kama wana pesa nzuri, even though it's not correct, lakini pesa unaitumia ni pesa yako wewe mwenyewe.
Branding. Ehe. Yeah.
Kwa hiyo wanachokifanya wale jamaa wana fake sana maisha kuconvince wewe kwamba kule kuna pesa.
Ndo hiyo kwamba desperate when meets people who are excited.
Yeah. Kwa hiyo ignorance ni kitu kibaya sana.
Ndo hiyo ina yeah.
Yaani kuto kujua kitu sio kosa. People have to understand. Unajua watu saizi wana ile, mimi nimekutana na watu wengi sana ambao wanakuwa na ile self defense ya kuwa too cautious.
Yeah.
Yaani kwamba mtu ukimwambia kwamba, yaani au ukiongelea swala fulani la kitu ambacho hakijui vizuri, kwa sababu anajua, yeah, anajifanya anakijua sana au anakikataa kabisa kama ni kibaya.
Ah, usiniambie hichi kitu mimi. Hataki kusikia kabisa.
Yeah, lakini ni kwamba ni jambo ambalo litakiwa walitumia kujua kwamba we are just living in the world where we share knowledge.
Eh. Yeah.
Hatuchallengeani. Mimi nikiwa najua kitu fulani, najua kitu fulani is a good thing, we are the same circle.
Let's sit together and come up with a sound
Yeah. Mimi nimeencounter watu wengi sana ambao nikiwaambia kuhusu kitu fulani, kwa sababu yeye ana knowledge ya kitu, ana create defense kwamba usiniambie wewe kwa ni nani, bali mimi nakijua kilivyo.
defense. Hakiko hivyo.
Na yeye mtoto muda mwingine anajua kitu tofauti na uhalisia ambao ulivyo.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni challenge sana kwa siku yetu sisi ambao tunaishi Tanzania na dunia kiujumla.
Yeah.
Watu wengi sana wanajifanya wajuaji, na ndo this is how we lose money and this is how we destroy the business, kwa sababu unajua the strength of these decentralized communities au businesses ni community.
Yeah.
Yani Bitcoin yenyewe kama yenyewe haiwezi kusimama peke yake, it need users.
Yeah, of course it has to be an ecosystem.
Yeah. Kwa watu ambao wanaelewa kuhusu kile kitu ndo wanafanya Bitcoin iweze kufika mbali zaidi, Ethereum ifike mbali. Kila crypto ambayo inakuwa duniani it needs people.
Inahitaji ecosystem ya watu pia.
Yeah, na watu lazima wawe educated. So you can see even today tuna masuala ya ETF. Ile imekuja kwa sababu ya watu kuwa ma enthusiasts, watu wanaelewa.
Yes, kwamba watu wengi wanazidi kuelewa na kitu kinazidi kuwa na impact na wameona positivity ya hicho kitu kwenye jamii, ndio maana akasema let's just create a way that people can acquire it.
Even yeah, tuongeze engagement ikuwe kubwa sana.
Ehe. Yeah.
Yeah, that's the point.
Yeah. Na basically kwenye hili swala hapa nadhani tuseme is mislead ya information. Watu inabidi watofautishe kitu kimoja kwamba logic ya biashara za cryptocurrencies au biashara yoyote is not a democratic thing. Logic ya kitu ni logic ya kitu tu. Yaani ninachokimaanisha ni hivi, kwa mfano mtu akachukua ile logic ambayo yule mtu wa kina Vitalik Buterin na timu yake walivyofanya kwenye Ethereum, akichukua ile logic angeenda kufungua kitu kinaitwa Awesome Coin, angetumia ile logic still ingeweza kufanyaje?
Yeah, inge perish the same, inge excel the same.
Inge excel the same way, kwa sababu logic ambayo alikuwa ameitumia ilikuwa ina attract community users waweze kuitumia na kadhalika. Kwa hiyo ile ni logic. It's not about the name Ethereum, it's about how it has been created.
Yeah, exactly.
Unaona, sasa watu hicho kitu hawakielewi, wanafikiri labda pengine mbona fulani kasema hivi. No, iko hivi, kuna some of the projects unakuta zimefanya vizuri sana within a span of a day or of a month. Yani ngoma imeenda sha afu inashuka moja kwa moja.
Yeah.
Ile huwa inakuwa ni tunasema ni shit coins.
Kwamba zinakuwa zinaenda kwa mihemko lakini hazina matumizi. Kwa mwisho wa siku ile run yake inakuwa ina limit, zikifika sehemu zinaisha. Sasa lazima mtu ujue unavyoenda kujiengage, unataka kuinvest kwenye project ya namna gani, short term au long term project. Lazima uwe aware kwenye hivyo vitu.
Yeah.
Hatusemi kwamba tunajua exactly what's going to happen. Kuna nyingine huwa zinatengenezwa kama shitcoin na zina excel. Kwa mfano Shiba. Shiba was having no use. It was a meme coin. Lakini watu waliipenda wakaanza kuitumia, mwisho wa siku imebidi waanze kutafuta namna ya kuitengenezea nini? Utility.
Utility, yeah.
Wanatengeneza mpaka blockchain yao sasa wanahangaika kutengeneza Shibarium. Wanahangaikia hicho kitu kwa sababu kile kitu kilikuwa hakina mwendelezo, ilikuwa ni hype ya muda tu. Kwa hiyo hivyo vitu vinaweza vikatokea, na ndio maana unapokuwa unafanya kitu usifanye kitu kwa kubeti kwamba labda inaweza kafanya kama Shiba. Tafuta engo ambayo ina anticipation ya mafanikio kwa asilimia kubwa zaidi kuliko imani kwamba labda inaweza katokea, kwa sababu logic waga ziko wazi kabisa. Logic ziko wazi. Kama ukiangalia crypto ina community engagement factors nzuri, kwamba vitu gani ambavyo vitamvutia mtu aweze kutumia ile sarafu, tokenomics yake imenyoka vizuri, technology behind the project inakuwa ina connection na ecosystems nyingi. Kwa hiyo obvious hapo utakuta kuna nini? Kuna engo ya kutengeneza anticipation ya kwamba hiki kitu kinaweza kika excel kwa percent fulani. Kwa hiyo I think elimu ni muhimu sana, na who is who, I mean, nani ambao unatakiwa umsikilize na maamuzi gani unatakiwa uyafanye baada ya kuwasikiliza na process zipi inabidi uzifuate. Hicho ni kitu ambacho kinarudi kule kule kwamba lazima uwe na basics understanding nzuri kabla haujamsikiliza mtu na kuclaim information, na tuache kupata zile, kwa mfano unakuta kitu kimepostiwa tu, kitu fulani kimetokea hivi, you don't have even a place to validate the information, tayari umeshakichukua na umekiposti kwako, kisa tu uweze ku excite. I'm telling you the truth, watu wengi sana saa hizi ukiwaangalia wanaoposti kwamba Bitcoin imefanya hivi, Bitcoin imefanya hivi, ukimuuliza anafanya nini exactly na ile information aliyoiposti pale kutengeneza kipato, anakupeleka kwenye scam.
Yeah, kabisa. Hawa anashare tu.
Yani anashare tu kwamba bwana wewe ukitaka kutengeneza hela njoo kwa huko, lakini hakwambii nunua Bitcoin au angalia hii au yani hakwendi kuelekeza kwenye kile kitu ambacho kipo. Na tushapita changamoto hizo watu wengi kwamba unaona kitu fulani unakuwa excited, ukienda pale unaelekezwa hapa, baadaye ukija kukaa na kusoma ukifikiria ukielewa, unaona da, kumbe hapa niliingia cha kike kabisa. Sasa issue ya kuingia changamoto inategemea wewe umeipokeaje, imekupa shule ili ujue na next time unafanyaje, au itakutia uoga kabisa ndo ukimbie, au mwisho wa siku unakuwa wewe ni mtu wa kubahatisha tu. Hiyo inakuja kutokana na vile ambavyo mindset yako itakuwa triggered baada ya kupata changamoto.
Yeah, exactly kabisa.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukiachana na mambo ya crypto, lakini tukienda mbele, kwa sababu tumezungumzia kwenye upande wa crypto, lakini kwenye crypto huwezi ukaachana na teknolojia ya blockchain. Lakini kwenye blockchain kuna extension nyingi sana, NFT, GameFi etc. Tumekuja kushuhudia vitu vingi sana ambavyo vimepelekea watu wamepoteza pesa ambavyo vinatumia majina ya teknolojia tofauti au innovation tofauti ambazo zimeweza kuwa injected katika mfumo wa teknolojia ya blockchain. Kwa mfano, watu wengi sana wameibiwa accounts of the name of NFT. Watu wengi wameibiwa accounts of name of metaverse. Watu wengi sana wameibiwa accounts of name of GameFi. Watu wanapost NFT, wanapost GameFi, wanapost metaverse, lakini ukiwauliza how do these innovations work, I'm telling you they know nothing. Mtu ananunua NFT, anafikiri kununua NFT lazima utengeneze pesa. Hajui hata hiyo NFT ni ya kazi gani. Hajui hata NFT yenyewe ni nini maana yake. So unakuta at the end of the day ni vizuri watu at least, sio lazima ujue kila kitu. Hata sisi wenyewe tunaongea hapa, it does not mean we know everything. No, we don't.
Yeah, exactly.
Ila kuna vile vitu vya msingi ambavyo vitakusaidia kuweza kuexplore information unapokuwa ukiresearch kitu fulani. Kuna vitu kadhaa, kwa mfano basics za blockchain, cryptocurrency, lazima ujue ili uweze kujua kama unachokisoma kinamaanisha nini. At the end of the day kikupatia ile nini sense ya kujua unaenda kufanya maamuzi gani, si ndio?
Sawa.
I don't know to your side umepata experience gani especially kupitia watu ambao wanapoteza pesa kupitia majina ambayo yako viral, lakini wenyewe wanaishia ku invest kwenye vitu ambavyo havihusiani kabisa na hicho kitu, especially kwenye haya platform.
Yeah, hiyo inatokea sana na hiyo sasa inakuwa ni a world disease, ni kitu ambacho kimekuwa kila sehemu, hata Marekani pia, kama kuna sikia zile masuala za kina Logan Paul, kwamba influencers, watu ambao afu hii ni kitu ambayo imekuwa ni kibaya sana, kwa sababu watu wengi sana waga tunafuata watu ambao tunajua they are interested in another way.
Yeah. Yeah.
Sasa unakuta mtu mwingine ni mwanamuziki, lakini wanamuziki hakufanyi wewe ujue masuala ya blockchain au vitu vingine.
Uwe na knowledge kwenye crypto labda.
Yeah, exactly.
Yeah.
So ina maana mtu anakuwa na ile die hard trust kwa mtu kama yule pale in the fact, kwenye kitu ambacho hata sio field yake yeye.
Chochote utachokisema.
If it happens Diamond leo kaniambia kwamba nakupatia wewe saizi biashara ya muziki, I can listen kwa sababu najua this is how
Ehe.
He knows exactly how it works.
Lakini akija kunipatia saizi biashara, Diamond anipatia mimi saizi how to succeed in gold mining, kidogo nitakuwa nasema kwamba jamaa umeshafanya biashara hii wapi? So watu wengi sana wanakuwa wana follow watu ambao wanajua wamefanikiwa kwenye vitu fulani without knowing exactly ambacho nampatia ni kile anachokifanya yeye au ni kile ambacho amekisponsor yeye au amekisikia kwa mdomo.
Yani kwamba Amekisikia,
Kwa hiyo watu wengi sana wamepoteza pesa nyingi sana kwa sababu ya watu ambao wanawafuatilia au wanawapenda, lakini hawaangalii nini amekibeba mkononi kukupatia wewe uone kitu kwa sababu unampenda mtu fulani. So people have to be careful. Kwa sababu saa hizi Tanzania hatujafikia huko sana exactly, lakini And people can access the outside world kwa sababu unajua saizi the world is connected with your phones.
Kwa nje.
Kwa saizi mtu anaweza kainvest kwenye project fulani ambao ana sponsor so ile rewind kwa sababu yuko live. Because you can see in your phone, you can buy something, you can buy an NFT, lakini you have to understand why are you buying that thing.
I think last time tulikuwa tunaongea kuhusu ile nani, kuna project moja inaitwa Centra something, ambao kina DJ Khaled, kina Mayweather walikuwa approached, wakapewa ideas, wakaona kama vile watafanikiwa, wakaanza kuiendorse ile project.
Na watu wengi sasa ile pale haikuwa affect watu ambao wako close na wale, kwa sababu they got fans everywhere. They got fans even in Tanzania.
Yes, of course, yeah.
So we don't know, maybe there is some guy maybe in Morogoro au wapi amenunua hiyo project, aliweka pesa yake pia.
Yeah. Na mwisho wa siku kumbe ilikuwa hata sio project real.
Yeah, so because they don't speak, lakini vitu vipo, people have to be careful. Unapokuwa una deal na pesa, unatakiwa una research, unaelewa nini unakifanya.
Yeah.
Mi napenda sana the openness of the world kwa watu ambao wako open mind, yani watu ambao wanapenda kujifunza vitu.
Yeah.
There are a lot of things to be learned. Vitu viko vingi, every day they are changing. Na kuna watu ambao, unajua, the problem is kwamba tuko scattered. Ila watu ambao wanapenda kujifunza vitu na watu ambao they are open mind to share information wako wengi sana.
Yeah. Yeah.
Sisi tumeanza tu hapa, lakini I believe there are so many people watching na wana vitu vyao pia.
Definitely. Yeah.
So they have to put in mind kwamba we are building something special for ourselves. Kwamba if you can join forces, tukatafuta namna ya kufanya kila moja ya juu, this is how we grow the technology of money, how tunatumia pesa kukuza uchumi wa kila mmoja.
Yeah.
This will be a good thing, lakini cha msingi kwamba.